Ndugu zangu, nisiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru vijana wenzangu, nikianza na kata hii ya Iwiji kwa kazi kubwa mlioifanya katika uchaguzi wa tulioshinda kwa kishindo wa serikali za mitaa. Hongereni sana. Mimi naamini hata kama hamjaniambia, ila kazi zozote zilizokuwa zinahitaji uharaka na uwepesi walizifanya vijana. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana. Rai yangu kubwa, ifike hatua sasa vijana katika vinyang'anyiro vya nafasi mbalimbali, viwe vya ndani ya Chama cha Mapinduzi ama uchaguzi wa kuunda dola, na nyinyi twendeni tukashiriki, kwa sababu tunayo kazi kubwa ya kuifanya. Ukiwa kijana ndio unaweza kujua zaidi changamoto za vijana wenzako. Kuna msemo wa Watanga wanasema, anayelala na mgonjwa ndiye anayejua mihemo yake. CCM oye! Anayelala na mgonjwa ndiye anayejua mihemo yake, ndio anakupa taarifa kama hali ni mbaya ama nzuri. Kwa hivyo vijana niwatie moyo. Mimi kama mwenyekiti wenu wa wilaya, pamoja na kushiriki shughuli za ujenzi wa Chama cha Mapinduzi, msisahau fursa na haki yenu ya kuwania nafasi za uongozi.
Umeeleweka.
Kuwa kijana tu haitoshi, ni pamoja na kuwa na sifa zinazotakiwa na jamii, sifa zinazotakiwa na jamii za kiongozi mzuri. Tunakwenda mwaka wa uchaguzi, taifa umekwishamaliza. Mgombea wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan katika kiti cha urais. Piga makofi kwake. Na alipata kura za kishindo za mkutano mkuu ulioketi siku tatu zilizopita, 100%. Lakini mgombea mwenza ni ndugu Emmanuel Nchimbi ambaye naye aliungwa mkono na mkutano mkuu. Sasa kuna marekebisho ya kanuni yamekuja ambayo yanaongeza idadi ya washiriki katika kufanya maamuzi. Vijana mlikuwa mnalalamika tunatengwa kwenye kufanya maamuzi. Sasa niwape taarifa njema. Sasa hivi kamati za utekelezaji zote matawi yote ni washiriki katika chaguzi zote za kumchagua mgombea udiwani na mgombea ubunge. Sasa kama kuna mtu alikuwa anawadharau, na nyinyi muda wenu umefika. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hivyo kamati zote za utekelezaji za matawi za Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ya wazazi, UWT na mabalozi ni wajumbe. Kwa hivyo siku zote huwa tunasema kazi ulizozifanya ndizo zitakazo kubeba. Kazi ulizozifanya ndizo zitakazofanyaje?
Kubeba.
Na zile ambazo hukufanya ndizo zitakazo kuua. Usitafute mchawi. Usitafute Sasa kusema yule anipendi, unajua yule mipale anipendi, ananisema vibaya, hapana.
mchawi.
Na hukumu inatolewa na wananchi. CCM oye!
Oye.
Mimi ni waahidi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya, lakini mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, tumejipanga. Tumejipanga sio sisi, kwa mujibu wa katiba na kanuni. Chama cha Mapinduzi mara zote kinaelekeza kuleta wagombea safi, imara, wanaokubalika na umma wa wananchi. Hilo tutalifanya. CCM oye! CCM safi.
Safi.
Kwa hivyo nitaka niwape hiyo vijana kwamba sasa hivi maeneo yote ambayo hamjakamilisha uchaguzi wa matawi, nendeni mkajaze safi kabla kipyenga hakijalia. Lakini niseme kwa muda tulionao, kwa mujibu wa kanuni, viongozi tulionao sasa hivi ndio viongozi wetu. Kwa sasa tuna mheshimiwa diwani ndugu Tuyonje Mwanzembe, asiguswe, alindwe, apendwe.
Kama umpendi lakini wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukibaini kwa namna yoyote unahujumu shughuli zake, wewe hutufai. Mchezaji mzuri ni yule anayesubiria refa apige kipenga cha kuanzisha. Unaanzaje kupiga pasi kabla refa hajaruhusu mechi ianze? Wewe hutufai, umevunja kanuni. Offside. Mmoja amesema offside. Kwa mheshimiwa diwani tuliye naye ndugu Tuyonje Mwazembe, na mimi nikiri mbele yenu ni miongoni mwa madiwani ambao wanafanya kazi nzuri, wapole, wenye mashirikiano, na ndio maana tumeweza kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna binadamu aliyekamilika. Hata wewe ukijiangalia tu hapo lazima kuna kasoro uko nayo. Kazi tulionayo ni kurekebishana zile kasoro ambazo tunazo. CCM oye! Lakini upo utaratibu katika vipindi kama hivi, joto linapopanda, uko utaratibu, watu wanaanza kuchafuana, watu wanaanza kusemana, watu wanaongeleana mabaya. Hizi tabia haziko kwenye Chama cha Mapinduzi.